Jioni ya leo watoto wako tumekuja tena mbele ya uso wako ili ukutane na sisi. Ndiyo maana tunasema kiti chako cha rehema tunakitazama. Tumepiga magoti katika ulimwengu wa kiroho ili wewe upate kutuhudumia tena jioni ya leo. Nami kama mjori na mtumishi wako, e Bwana, ninasogea kwenye mbingu za mbingu nikiomba neema yako, nikiomba rehema yako, nikiomba uaminifu wako, e Bwana, uendelee kupita katikati ya maisha yetu siku ya leo. Asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo umelikusanya kutoka pande kuu nne za dunia na ukalileta mahali hapa, e Bwana, ili tupate kujifunza mapenzi na makusudi yako. Nami ninakusihi katika jina la Yesu, nitumie kama chombo ili nikaseme siri za ufalme wako. Asante kwa ajili ya jioni ya leo, maana uwepo wako na nguvu yako, e Bwana, itakwenda kujifunua na kujidhihirisha kati yetu kwa viwango vya tofauti, e Bwana, ili wewe endelee kutoa sifa, heshima, utukufu na adhama. Asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume, waandalie chakula jioni ya leo ambacho kitafaa kwa ajili ya safari ya kuja kwako mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa sababu uwepo wako na nguvu yako itakuwa pamoja nasi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Na nilikwambia kanuni kubwa kabisa ya kwanza, hakikisha unaanza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, jitahidi usikose semina ili usogezwe hatua. Lakini kanuni yetu ya pili ya kutusaidia kushinda maisha ya wokovu tulio nao, tamani kuishi kwa kumkiri Yesu Kristo mbele za watu wazi wazi. Omba Mungu akupe neema ya kumkiri Yesu mbele za watu wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kanuni nyingine, omba Yesu akupe neema ya kumkiri Yesu wazi bila kuona aibu. Kwa nini inasema aibu? Tabia ya mizimu imewajenga watu kuona aibu kumkiri Yesu mbele za watu. Unakuta mtu ana Yesu akija kanisani, haleluya, Ndio ataonyesha sura ya kumpenda Yesu.
Amen.
Akitoka pale kwenye mlango anavaa sura nyingine. Na ndio maana ni rahisi tu kumkuta mtu yuko kwenye uzinzi wakati anakuja kanisani. Ndio maana ni rahisi tu kumkuta binadamu anakwenda kwa waganga wa kienyeji wakati ni Mkristo, amebatizwa kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, lakini bado anakwenda kwa waganga. Kwa nini? Anamwacha Yesu kanisani. Akitoka kwenye mlango wa kanisa hana Yesu tena. Omba Mungu akupe neema ya kumkiri Yesu bila aibu. Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 10, maandiko yanasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kristo asifiwe. Narudia kusoma Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 10. Biblia inasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanya tuje kanisani ni jambo la kiimani. Amen. Mungu wetu sio mwili unaoonekana kwamba tunaweza tukamshika namna hii. Amen. Tulijisomea asubuhi kwenye Injili ya Yohana kwamba Mungu ni roho. Haleluya. Kwa kama ni La kiimani ndio linalofanya mwanadamu aamue kusali. Anaposema kwa moyo mtu huamini, kwamba mtu anaamini asichokiona. Anapomaliza kuamini asichokiona, kwa kinywa chake anakiri kwamba nimeamini nisichokiona. Unajua ni upumbavu fulani hivi. Haleluya. Swala la imani ni ujinga, na ndio maana ni rahisi sana kubeba sadaka ya ng'ombe, mtu akaenda nayo kwenye kaburi, akachinja ng'ombe kaburini, akaomba mizimu isiyoonekana. Kwa nini? Imani. Kwa kinachoonyesha kwamba mtu anaamini ni kile anachokitenda kwa matendo yanayofanana na kile anachokiamini kwa kusikia. Kristo apewe sifa. Kile anachokiamini kwa kusikia, kwamba kwa imani tunalisema neno kuhusu Mungu asiyeonekana. Masikio yanasikia, yakisikia yanasafirisha kwenye moyo. Kikifika kwenye moyo, binadamu anaamini kwamba kumbe yuko Mungu zaidi ya miungu. Na mimi nawaambiaga hivi watu, kwenye ulimwengu wa kiroho kuna miungu wawili tu, usichanganye, Jehova na Shetani basi, isipokuwa wana nafsi nyingi. Jehova tunayemwamini yeye ana nafsi zake ngapi? Tatu. Wote tunazijua. Nafsi ya kwanza ni Mungu, nafsi ya pili ni Mungu, nafsi ya tatu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu Shetani pia ana nafsi nyingi. Mapepo ni nafsi ya Shetani, mizimu ni nafsi ya Shetani, majini ni nafsi ya Shetani. Kristo apewe sifa. Vibwengo ni nafsi ya Shetani. Ukiona mchawi ujue amebeba nafsi ya Shetani ndani yake. Haleluya.
Amen.
Lakini hizi zote roho mbili zinaendewa na mwanadamu kwa imani. Haleluya. Lakini yako matendo yanayotendwa na mwanadamu kwa imani. Kristo apewe sifa.
Amina.
Na wote wanatamani kutendewa matendo yatokanayo na imani za kwao. Ndio Biblia inasema kwa imani mwanadamu anaamini kwamba Mungu yupo, Mungu anaokoa, Mungu anaponya, Mungu anabadilisha. Malaya wanakuwa wazuri, vichaa wanatoka kwenye ukichaa, wachawi wanaacha kuloga, wanakuwa wazuri kwa sababu wameamini kutokana na neno. Lakini ili uonyeshe kile unachokiamini lazima ukiri, lazima utembee kwenye kile unachokiamini. Basi kwa nini watu wengi leo wameshindwa kutembea na kile wanachokiamini? Wameshindwa kukiri kile wanachokiamini. Imani kwa Mungu wanayo sana tu sana, lakini angalia namna ambavyo wanatembea. Unajua, kwa mfano tukisoma kwenye kitabu kile cha Luka, Injili ya Luka Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 13. Kristo apewe sifa. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 13, nianzia kusoma mstari ule wa 10. Maandiko yanasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe Katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato? Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 14 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. Bwana asifiwe. Nimesema kwa nini watu wanaamini? Tunapokuja kwenye kukiri na kutenda sawasawa na kile wanachokiamini, unaiona shida. Yesu alipoianza kazi yake na utumishi hapa duniani, siku moja alisimama kwenye sinagogi akawa anafundisha. Bwana asifiwe. Kwa habari ya kuwajengea watu imani juu ya nafsi yake ya uwana, lakini juu ya nafsi ya uungu na juu ya nafsi ya Roho Mtakatifu. Akawa anafundisha kwa habari ya safari ya kwenda mbinguni, kwamba watu waishi namna gani. Wakati anafundisha, Biblia inasema palikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 10 na mingapi? Bwana Yesu asifiwe. Miaka 10 na mingapi? Hapo Biblia inasema alikuwa amepindana. Haleluya. Tunapojifunza namna hii, endelea kuyatafakari maisha yako. Nini kimepindana kwenye maisha yako? Haleluya.
Amina.
Wakati Yesu anafundisha, yule mama akaja, huruma ya Yesu ikamgusa yule mwanamke, akamwonea huruma, akamfungua kwenye lile pepo. Haleluya. Alipomfungua, Biblia inasema wakuu wa sinagogi wakakasirika. Kwa nini? Sio sheria ya kwetu kuwafungua watu siku ya Sabato. Hakuna kitu kimetesa watu wengi leo kama sheria ya dhambi na mauti iliyokaa kwenye maisha ya watu. Mtu anaamini Mungu yupo, lakini akitaka kumkiri Yesu waziwazi, kuna sheria ya Sabato inasimama mbele, inasema kwetu hatukiri kwa huyo Yesu, tunakiri kwenye makaburi. Mtu anatamani kabisa asifanye dhambi, atembee kwenye ushindi uliofichwa kwenye damu ya Yesu, kama wa huyu mwanamke ambao Yesu aliamua kuachilia uzima na uponyaji. Lakini sheria inasema Sabato, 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 Sabato. Kwa nini? Kwa nini itendwe siku ya Sabato? Wewe jifikiria hata wewe mwenyewe, mambo mangapi kwako yamezuiwa kwa sababu ya sheria iliyoko mbele yako? Asubuhi tulijifunza sana kwa habari ya misingi tuliyotoka. Kuna watu ukiwagusa kwa habari ya kumkiri Yesu waziwazi kwenye matendo na maisha yanayoishi, utasikia watu wanasema kwenye dhehebu letu hatuokokagi. Na kanisani anakuja na sadaka anatoa, lakini swala la kutoka kwenye maisha ya kupindana, maana ukisikia kanisa limepinda, kanisa tulilonalo leo ndio limepinda kweli kweli. Maana wachawi ndio Wakristo, walevi ndio Wakristo, wazinzi ndio Wakristo, kolokolo zote unazo, nenda kwenye makanisa utazikuta. Watu wamepindana kwenye dhambi. Ukiwaambia utasikia kwetu Sabato. Unajua kanisani kwetu hatuokokagi. Ndio majibu ya watu. Kwa nini Sabato? Kwa nini Yesu mponya huyu mtu siku ya Sabato? Yaani sheria inasema we, Kristo apewe sifa. Biblia inasema Yesu alipomuona yule mwanamke amepindana akamhurumia. Ndio maana semina imeandaliwa ili ujitakabari, ujiangalie wapi umepindana ukashindwa kumkiri Yesu sawasawa mbele za watu kwa sababu ya Sabato inayosimama mbele yako. Watu wako tayari kutii Sabato, lakini sio kumkiri Mungu mbele za watu. Ukimuuliza unasali wapi? Mimi nasali KKKT. Si ndio tunavyosemaga? Kanisa kubwa duniani. Wakati maisha yamepinda kila kona, mikono imepinda, kichwa kimepinda, masikio yamepinda, miguu imepinda, lakini anasali kwenye kanisa kubwa kuliko yote duniani. Ukiuliza nini? Sheria ya kwetu. Unajua kwetu sisi ulevi ni halali. Mafarisayo jamani, walikuwa ndio watunza sheria za madhabahu. Nilikwambia hata asubuhi, shetani haogopi wewe ni nani ndani ya kanisa, haogopi. Akiamua kukupindisha, anakupindisha sawasawa na sheria iliyopo. Mafarisayo ndio watunza sheria za madhabahu, na ndio maana Yesu alipoponya siku ya Sabato wakasimama. Kwa nini Sabato? Halafu Yesu unaponya binadamu, sio sheria kuponya siku ya Sabato. Kristo asifiwe. Nini kimekugeuza mitazamo yako kwa habari ya kumkiri Yesu sawasawa juu ya maisha yako? We angalia maisha ya watu namna ambavyo yameharibiwa wakati wapo kanisani. Huyu mama alikuja kwenye sinagogi kuabudu, lakini amepinda. Maana Yesu alikuwa anafundisha kwenye sinagogi, na mama naye amekuja sinagogi kuabudu. Kristo apewe sifa. Na sheria ya Sabato inasema usiponye siku ya Sabato, usifanye kazi siku ya Sabato, usifanye hiki siku ya Sabato, maana tunashika sheria zote. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. We angalia kanisa leo limeharibiwa kwa kiasi gani. Watu wamechukua desturi na mila za kule majumbani kwetu, kwenye koo za kwetu, tumezileta kanisani. Tukiguswa tunasema Sabato. Fikiria kuna watu wana miaka 8, 10, 20 kwenye ndoa, hawajafunga ndoa kabisa. Ukiwagusa utasikia lakini kwetu tuko hivi hivi. Kwa nini? Sheria. Kwa sheria imewafanya watu wengi washindwe kuishi. Niliwahi kufundisha sehemu fulani kwa habari ya sheria ya dhambi na mauti na sheria ya roho wa uzima. Angalia ule mstari wa 14, Biblia inasema basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Leo hii kuna Wakristo kabisa na viongozi kabisa makanisani, tukihubiri injili ya namna hii wanakasirika mno, wanachukia kweli kweli. Mimi binafsi huwaga napata shida. Kinachokufanya uchukie ni nini? Kilichofanya mkuu wa sinagogi akasirike eti kwa sababu Yesu Kristo amemponya yule mwanamke kwenye kupindana, kilichofanya akasirike hasa ni nini? Kama sio wao ndio yumkini walikuwa wamemrushia mapepo ya kupindana yule mwanamke. Maana siku zote kwenye kazi ya Mungu unapofanya kazi kinyume na watawala Ana Yesu wa kazini kwake, ana Yesu wa nyumbani kwake. Maana Yesu wa kazini kwake anapakiwa pembeni kidogo. Wakati kuna dili ya kupiga hela za wizi, unapiga kwanza wizi afu baadaye tena unamrudia Yesu. Ukiwa nyumbani kwako kuna jambo linakuja. And hivyo watu wana Yesu mwenye rangi tofauti tofauti. Kristo apewe sifa. Mkuu wa sinagogi alipokasirika, Yesu anamwambiaje? Haleluya. Kristo apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema mstari ule wa 15, lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba siku ya Sabato ng'ombe waendagi kuchunga. Haleluya. Hawaendi kunywa maji. Kama ninyi mnafanya, huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kwenye kifungo. Sikiliza nikwambie, haijalishi mizimu ya kwenu imekupindisha kwenye ulimwengu wa kiroho kwa miaka mingapi. Maana yumkini una miaka mingi uko kanisani, lakini maisha yamepindishwa. Yesu anaposhuka mahali lazima akufungue. Yesu anawaambia wale Mafarisayo, haimpasi huyu mwana wa Ibrahimu na yeye kufunguliwa kwenye kifungo ambacho amekaa kwa miaka mingi. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, yumkini kifungo cha kwenu ni ndoa za kwenu, yumkini kifungo cha kwenu ni maisha yenu ya kiuchumi, yumkini kifungo cha kwenu ni elimu mlio nayo. Iko neema imefichwa kwenye damu ya Yesu, asiyejali sheria ya dhambi na mauti, asiyejali kwamba leo ni Sabato. Cha msingi akikuona umepindana, anapiga lile pepo la kupindana, anakutoa kwenye roho ya kupinda, anakupa uzima. Unanyoka ukisema Yesu ni Bwana. Nilikuwa nimepinda kwenye ndoa, Yesu amenifungua. Nilikuwa nimepinda kwenye biashara, Yesu ameniponya. Nilikuwa nimepinda kwenye elimu, Yesu ameniweka huru. Kuna vitu shetani ameharibu, lakini iko neema iliyofichwa kwenye damu ya Yesu inayoweza kukutoa kwenye kifungo cha ukoo wa kwenu. Haijalishi kina miaka mingapi. Yule dada miaka 18 anatembea amepinda, hana msaada. Kristo apewe sifa. Uwe na uhakika hawezi kufanya kazi, maana Biblia inasema alikuwa mdhaifu. Kuna watu ndoa zimeharibiwa kwa sababu ya sheria ya ukoo. Maana Sabato inasema kwetu hatuolewagi, hatuolewagi, huwezi kukaa na mwanaume, hatuolewagi kwetu, hatukaagi na wake, tunaoaga na kuacha. Hiyo ni sheria ya kupindana. Na Sabato inasema hutoki kwa sababu leo ni Sabato. Lakini Yesu alimwambia yule Farisayo kwamba kama unaweza kumtoa punda akaenda kuchunga siku ya Sabato, akaenda kunywa maji siku ya Sabato, huyu naye aliye mzao wa Ibrahimu, kwa nini asifunguliwe ili awe huru? Miaka yote 18 amekaa kwenye kifungo. Umekaa miaka mingapi kwenye kifungo ulicho nacho ambacho kwako kimekuwa tanzi, ambacho kwako kimekuzuia kumwona Mungu? Mizimu ya kwenu inakuzuia, ukitaka kuvuka inasema hapana, wewe ni Sabato ya kwetu, lazima ukae hivi hivi. Yesu anamwambia yule Farisayo kwamba huyu ni mwana wa Ibrahim, lazima atoke kwenye kifungo. Haimpasi kufunguliwa hata kama ni Sabato, aendelee kukaa kwenye mateso. Sikiliza nikwambie, kitu gani kimekuzuia kumkiri Yesu vizuri? Kitu gani? Kristo apewe sifa. Sheria gani imeyafunga maisha yako? Ni sheria gani imekuzuia usimuone Mungu sawa sawa? Niwe kuambia kwamba kuna watu wanaishi kwenye sheria ya ukomo wa vipato. Yaani sheria inasema sisi mwisho wetu ni 50,000. Hatuvukagi hapo. Yaani we kama unabisha, pimia sasa. Pimia maisha yako. Hela ikitaka tu kuongezeka iende kwenye 60,000, linakuja jambo linaiporomosha, pyu, inarudi kwenye 50,000. Kwa nini? Ukomo. Kwamba lazima ukae hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nilikutana na mama mmoja, alianza vizuri kabisa na biashara nzuri, akawa anaenda akakopa, analipa, anakopa, analipa, anakopa, analipa, anakopa vizuri, biashara ikakua ikastawi. Haleluya. Biashara ilipostawi, mizimu ikasema kwa nini avuke wakati kwetu kuna sheria ya kukomea hapa? Ghafla biashara ikaanza kuporomoka. Namuuliza, ulikuwa unafanyia nini? Anasema ukiniuliza sina majibu. Kweli nilikuwa nauza, lakini hela zinaenda wapi sijui. Nimefika mahali siwezi hata kurejesha rejesho la benki. Tukaingia kwenye maombi na yule dada. Alikuwa na bili, ameokoka. Si kwamba hakuokoka, ameokoka. Lakini sheria ya mipaka imeingilia kati. Alikuwa anazunguruka namna hii kama nyoka. Namuuliza, unaona nini? Niko kwenye shimo. Unafanya nini? Wako wabibi na wababu wamenishikilia kwenye shimo. Unaweza kutoka? Siwezi kutoka kwa sababu nimefungwa kamba. Kristo apewe sifa. Tukapambana kufungua Januari mwaka huu, Januari kama sio Februari. Toka kwenye shimo, toka kwenye shimo, toka kwenye shimo, toka kwenye shimo. Ogopa mizimu ya kwenu ikikupindisha wakati uko kwenye sinagogi. Sio kama unanielewa lugha ninayoitumia. Yaani inakupindisha kwenye maisha, halafu inakuruhusu kuja kanisani vizuri. Nenda tu kasali wakati kuna mahali pamepinda. Nenda tu kwenye ibada na sadaka toa. Kuna jambo limeharibika, lakini nenda tu kanisani. Kwa nakuta watu wengi wanajisifia Ukristo walio nao. Haleluya. Nikapambana, akaniambia mtumishi, naona kabarabara kadogo kwenye hili shimo. Nikamwambia kafuate. Akaanza kung'ang'ana kupanda. Unajua kuna ishara anazifanya kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Unaona kabisa ni mtu anapambana kutoka kwenye shimo fulani. Nilitumia masaa 4 kufungua yule dada. 4. Nawaambiaga hivi watu, maombi ya kuombea pepo ni marahisi sana, ni mepesi mno. Ukisema pepo toka kwa jina la Yesu, linatoka kirahisi sana, sio mizimu. Kwa sababu mizimu iko kwenye maisha ya watu kwa haki yote, maana ilikaribishwa kwa sheria. Haleluya. Ilikaribishwa kwa sadaka, ilikaribishwa kwa maneno kwamba bibi, tumekuja kwako sisi ukoo wa kwenu, tumekuletea na sadaka, tunaomba uruhusu nguvu ya mizimu ya kwenu. Kwani mizimu nyinyi mnaielewaje hivi? Ukisikia mizimu unaelewa nini? Kristo apewe sifa. Ukisikia mizimu unaelewa nini? Hakuna anayejua. Hakuna anayejua kwamba ukisikia mizimu unaelewa nini. Mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti, hujui mizimu? Kwenu hamna mizimu ya ukoo? Ehe, unaelewaje? Kwani mizimu si inatembea na ukoo fulani? Hii ni mizimu ya Kisukuma, hii ni mizimu ya Kichaga, hii ni mizimu ya Kigogo, hii ni mizimu ya Kipare. Kila kabila lina mizimu ya kwao. Uongo kweli? Kwa hiyo unaelewaje ukisikia mizimu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hakuna anayejua kwamba mizimu ni nini. Amen. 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 Au umeogopa kujibu? Tuko darasani tunajifunza, kila unachokijua ndicho unachotakiwa kujibu. Bwana asifiwe. Kwani mizimu si ni mapepo tu? Ni roho zinazotokana na watu waliokufa kwenye ukoo. Ni kweli sio kweli? Utasikia watu wasema huyu kashikiliwa na mzimu wa bibi yake, huyu anateswa na mzimu wa shangazi yake aliyekufa. Utasikia wanasema anateswa na mzimu wa bibi ambaye bado anaishi. Kristo apewe sifa.
Sivyo? Kwa hiyo mizimu ni mapepo ama ni roho za watu waliokufa kwenye familia ambazo zinahama kutoka makaburini, maana shetani anazivalisha sura ya kipepo, halafu zinakuja zinakaa na maisha ya watu wanaoishi. Utasikia anasema mimi naishi kwa kutegemea mizimu ya bibi yangu. Mwangalie vizuri. Anakuambia bila mizimu ya kwetu mimi siwezi kufanya biashara. Mwangalie mara tatu tatu, kwa namna moja ama nyingine huyo mtu ni mchawi. Maana hakuna mzimu bila uchawi. Kwa nikapambana na yule dada kumtoa kwenye roho ya mizimu ya ukoo wa kwao. Baadaye mzimu unalipuka, unasema kwa nini anafanya biashara afanikiwe? Kwetu hatufanyagi biashara. Kwa hiyo mmemfanyaje? Tumeharibu biashara yake. Hatutaki endelee kufanya biashara kwa sababu kwanza hata akipata hela kwenye makaburi yetu siku hizi haleti. Anajifanya kupeleka kanisa. Kwa tumemharibia biashara. Hivi kuna vitu vingapi kwenye maisha yako vinaharibika bila wewe kujua, bila wewe kuelewa? Sasa unaona kabisa sasa ninakwenda kuvuka hapo, ghafla unainuka mpaka unakuzuia, huendi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaiambia mizimu, mnamwachia, hatumtaki, mnamwachia, hatutaki. Nikamwambia mnamtapika, huyu ni mali ya Yesu. Yule dada akawa anajivuta kana kwamba anatoka kwenye shimo, akawa anapambana kujichomoa kwenye shimo. Nikaiambia mizimu, leo mnamwachia kwa sababu hata kitovu ninakikata kutoka kwenu. Hivi mizimu ya kwenu imekupindishia nini? Kwa sababu ya sheria na taratibu za kwenu. Kuna vitu vingapi kila unapotaka kuvivusha vinakwama? Huyu dada yumkini alikuwa anakuja kanisani miaka mingi, akijua kanisani kuna mambo mema atakutana nayo, lakini anaenda kwenye sinagogi amepinda, anatoka kwenye sinagogi amepinda. Muda wa miaka 18 yuko ndani ya sinagogi, lakini amepinda. Kristo apewe sifa.
Amina.
Haleluya, haleluya. Yesu anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikumpasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Yaani mimi natamani ujitafakari mwenyewe. Shetani amekufungia kwenye mambo mangapi? Na wakati mwingine sheria ya dhehebu unalosali nayo imeongeza kifungo juu yake. Maana lazima ujue kila dhehebu na lenyewe pia lina sheria zake. Na ndio maana kuna wengine wanajitetea kwenye dhambi kwa sababu ya madhehebu walioposikiliza. Huwaga ninawaambia watu mara nyingi kwamba ili uende mbinguni hupaswi kuliamini dhehebu, unapaswa kumwamini Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Huyu mama alikaa kwenye sinagogi miaka mingi, lakini hakukutana na nguvu ya Mungu. Siku alipokutana na Yesu ndipo akatoka kwenye kupindana, akanyoka, akatembea sawasawa. Yumkini ni ndoa yako imepindishwa miaka mingi na bado ulikuwa unasali. Jioni ya leo nimemleta Yesu mtenda miujiza aliyekutana na huyu mwanamke aliyepindana, hata kwako anaweza. Mara ngapi umekuwa ukilala unaota unafukuzwa na nyoka, unaota unafanya tendo la ndoa, unaota unakimbizwa, unaota unatumbukia kwenye mashimo, unaota ndoto za ajabu. Yani kwako ikifika usiku ni mateso, maana unatamani giza lisiingie, unatamani iwe mchana tu, maana giza kwako ni mateso makubwa. Iko neema ndani ya damu ya Yesu Kristo inayoweza kututoa kwenye mateso yaliyokamata maisha yetu ya kiroho, yaliyokamata maisha yetu ya kimwili. Lakini kumbuka kanuni yetu kubwa, lazima tukubali kumkiri Yesu waziwazi Mienendo yetu itembee na jina la Yesu, itembee na sifa za Yesu. Maisha yako yatembee na sifa za Yesu, yatembee na jina la Yesu. Ukiwa kazini kwako utembee na sifa za Yesu, utembee na jina la Yesu. Ukifanya kazi, ufanye kazi kwa sifa za jina la Yesu, ili Yesu aingilie kati mahali popote palipopinda. Ikifika usiku unaanza kuwaza, leo sio nitakuja kukabwa. Maana wakati mwingine unalala, ukiamka usiku unashangaa umelala kwenye uvungu wa kitanda wakati ulipanda juu ya kitanda kulala. Mara ngapi umeota unafukuzwa na fisi, ukija kushituka namna hii unajikuta kama kweli ulikuwa unafukuzwa. Wachawi wamefanya makao huko kanisani, lakini maisha ya kiroho yamepindishwa. Wewe ni michezo ya kichawi, wanakubeba wanakupeleka makaburini, unakwenda unakula nyama, baadaye unarudishwa. Ukiamka asubuhi, yaani kwa kweli nimechoka. Kwa nini? Uko kwenye sinagogi lakini umepindishwa. Iko neema ya damu ya Yesu Kristo jioni ya leo. Yesu anasimama anasema, tazama ninasimama mlangoni ninabisha, mtu akisikia sauti yangu akafungua, nitaingia kwake, nitakula pamoja na yeye na yeye pamoja na mimi. Yesu anakupenda, anaweza kukutoa. Ikiwa alisema huyu ni wa Ibrahim, lazima atoke kwenye kupinda. Wiki hii sema ni zamu yangu. Kila palipopinda lazima Yesu apanyoshe. Wiki hii ni zamu yangu, lazima nitoke kwenye masinagogi ya ukoo wa kwetu yaliyonifunga, nikaishi kwenye kupinda nikifikiri niko salama. Bwana asifiwe. Ule mstari wa 17 Biblia inasema, aliposema haya wakatahayari wote walioshindana naye, mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa na yeye. We, haijalishi ukoo wa kwenu wameshasema hamwezi kutoka kwa sababu mpo kwenye kifungo cha ukoo. Haijalishi mji wa Manzese umetangazwa kwamba shetani ataendelea kutawala na watu wengi wataishi kwenye mateso na vifungo vya kwake. Yesu akiamua kuingilia kati, ninakwambia lazima watu watapiga makofi, waseme hakika yuko Mungu mtenda miujiza. Kama amebadilisha na yule mwanamke, kama amefungua na yule baba, kama ameponya na ile ndoa, kama amefungua na yule mwanaume, Yesu Kristo aliyekuwepo jana ndiye yeye aliyeko leo, ndiye yeye atakaye kuwepo milele yote. Alifanya jana, anafanya leo, atafanya milele yote. Alimfungua aliyepinda, atakufungua wewe leo. Ataendelea kufungua kizazi cha kwenu, ataendelea kuponya kizazi cha kwenu, maana Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yumkini kuna mambo yalipindana kwako, lakini hukujua kwamba yamepindana. Kadri tunavyoendelea kumuita Mungu, Mungu atakufunulia kwamba na hapa pamepindana, na hapa pamepindana, na hapa pamepindana. Uwe na uhakika, Yesu akisha kuonyesha mahali palipopindana, yeye yuko tayari kuingilia kati ili apanyoshe. Aliyefanya kwa yule mwanamke, hata kwenye ndoa yako anaweza kufanya. Juu ya watoto wako wasiopenda shule, Yesu anaweza kufanya. Juu ya biashara yako iliyokwama, Yesu anaweza kuifungua. Juu ya mambo magumu yaliyokwama, kila ukiangalia huoni barabara, maana mbele yako unaona bahari, nyuma yako unaona jeshi la Farao, kulia unaona milima, kushoto unaona milima. Sikiliza nikwambie, hapo hapo katikati ya bahari iko barabara. Yesu anaweza kuifungua. Ikiwa alifungua njia wakati wa safari ya wana wa Israeli, na wao wakapita katikati ya bahari pakiwa pakavu, hapana maji. Hajawahi kubadilika. Aliyekausha bahari ikawa kavu, anaweza kukukaushia na wewe. Nilikuwa sehemu kwenye huduma, Kristo apewe sifa. Akaja mwanamke mmoja, Bwana asifiwe. Yule mwanamke nakumbuka sikio niliomba. Nilipoomba akabinuka chini na mapepo, akaenda nyumbani. Kesho yake tena akaja, tukaomba, akabinuka tena na mapepo. Haleluya. Kwa nikamshika sasa, nikamsaidia. Pambana na mizimu ya bibi. Mzimu wa bibi unasema hatutaki avuke, hatutaki. Kwa Fanyeje? Tumemwekea magonjwa, ataishi kwenye magonjwa miaka yote. Nikamwambia na huyu ni mwana wa Yesu, lazima Yesu amfungue kwenye ugonjwa. Yule dada alikuwa anatokwa na damu zaidi ya 10, anatokwa damu kila siku. Watu wanafikiriaga yaliyoandikwa kwenye Biblia leo hayafanyiki. Yesu ni yule aliyekuwepo jana, ndiye huyo huyo yuko hapa Manzese leo. Bwana asifiwe. Yule dada alisimama akatoa ushuhuda kwa ujasiri kwamba kwa kweli sijawahi kuona nguvu ya Mungu kwenye semina hii, nimeiona. Nilikuwa ninatokwa damu miaka zaidi ya 10. Nawaambiaga wanawake, wewe fikiria tu siku hizi mateso, uongo, miaka 10. Nilimwambia yule dada, hata hivyo Mungu mwema, ndani ya miaka 10 bado unaonekana uko smart, ni neema. Yule dada alikuwa na uvimbe tumboni unaosababisha kumwaga damu. Akasimama akasema, ninamshangaa Mungu. Wapendwa, nimepona. Siku ile Jumapili anashuhudia, ilikuwa ni siku ya 4 toka tumemfungua. Anasema sitoki damu tena, mwili wangu umebadilika. Nilikuwa mzito kama nimebeba mawe, lakini leo niko mwepesi. Nilikuwa na kitu kimevimba tumboni, lakini leo hakipo tena. Yesu aliyetenda jana ndiye huyo anaweza kutenda kwako leo. Haijalishi una jambo gumu kiasi gani, limekaa hapo likasema kwamba wewe tutaendelea kutembea na wewe kwa sababu ni sheria ya kwetu. Aliyeponya yule mwanamke hata kwako anaweza. Hakuna jambo gumu linalomshinda Baba. Ukikosa ujasiri wa kumkiri Yesu mbele za watu, uwe na uhakika hutapata ujasiri wa kutembea na Yesu kifua mbele. Siku zote utainamisha macho. Kuna wakati mwingine unaenda mahali unamtafuta mtu, unauliza namtafuta fulani ameokoka, yukoje? Yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Utasikia watu yule naye ameokoka. Maana wanashangaa maisha anayoyaishi tofauti na walio. Kwani kanisa mara ngapi tumefungia milango watu hawatamani kuja kusali? Mara ngapi? Nakumbuka siku hiyo kwenye yale maombi ya wanafunzi. Na ukitaka kuona songo mbingo kwenye maisha yetu, nenda kaombee watoto shuleni. Waliowahi kuombea watoto shuleni wanaelewa. Haijalishi ni Wakristo, haijalishi ni wapagani. Tukiendaga kwenye madarasa ya UKWATA, waliowahi kushiriki habari wanayo. Kama kuna walimu humu ndani wanaelewa ninachokiongea. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo lile lilikuwa ni kongamano la UKWATA la Pasaka. Waliokuja pale ni wanafunzi waliookoka mashuleni. Tukaingia kwenye maombi, Barangati alikuwa na kitoto. Mizimu ya koo za watu imekaa kwenye maisha ya wanafunzi. Ukigusa huyu anasema mzimu wa bibi hatutaki asome, mzimu wa babu hatutaki asome. Kwa yule mtoto naye anasema mimi mzimu wa kiganga, yeye ndio atarithi uganga wa baba yake. Kwa hiyo nimempa ugonjwa kwenye sehemu zake za siri, lazima atembee hivyo ili iwe rahisi kudaka ukoma. Tukapiga ile ngoma. Hakunaga kitu kinasimama mbele ya Yesu kikabaki salama. Amen. Hakunaga liroho linasimama mbele ya Yesu likabaki salama ndani ya mtu. Tukanyuka lile liroho, tukamfungua kijana, alilia sana. Tulipomaliza tamasha akarudi nyumbani akamwambia baba, kuanzia leo sitaki tena uganga, mimi nimeamua kuwa Mkristo. Baba sasa akaanza kutafuta nani kakuombea. Kuna mama mmoja yuko Shinyanga. Siku ya siku nikapigiwa simu, mama, niko sehemu fulani, nataka kuja kukuona. Ulikuwa kwenye tamasha la wanafunzi, umeombea kijana wangu amefunguka, nataka tu nikuone unafananaje fananaje. Bwana asifiwe. Nikamwambia njoo, nipo, sina huduma, niko Shinyanga wakati. Akaniambia tunakuja kesho na kijana wangu. Miaka karibu. Wakafika stendi wakanipigia, nikawaelekeza wakati. Yule kijana nilikuwa sijamkumbuka. Akaniambia mama, unakumbuka nilikuwa na tatizo hili wakati tuko kwenye Easter conference, ukaniombea nikafunguka.
Baba yangu, nikaongea nao maneno ya kuwajenga, nikawatia moyo kwa habari ya kutembea na Yesu na kukaa na Yesu. Mganga akaniambia, mama, mimi ni mganga tena mkubwa sana kule kwangu, mpaka sasa hivi sijaelewa umetumia nini kuponya huyu kijana, sijaelewa. Naitafuta hiyo nguvu iliyoko ndani yako iliyoweza kushindana na kitu ambacho mimi nimehangaika nacho miaka, hadi kwa waganga wenzangu wakubwa nimepeleka na bado hakupona. Ulitumia kitu gani mpaka akapona? Kristo apewe sifa. Nikamwambia jina la Yesu, damu ya Yesu, liamini jina la Yesu atakusaidia na wewe. Akanambia, mama, hata nikirudi kwangu naenda kusali wapi? Maana walioko kanisani ndio tunakutana nao vilabuni, walioko kanisani ndio tunakutana nao kwenye vikao vyetu vya usiku. Mwenye akili unaelewa watu akisema hivi. Ananiambia na wengine ni wazee wa kanisa, mimi nalala nao. Hivi unamshauri nini mtu kama huyu? Kwanza pozi linaweza likakuisha. Ananiambia sioni hata kanisa gani nikasali. Namna gani kanisa leo tumekuwa mageti ya kufunga milango, watu wengine wasimtamani Yesu tuliye naye kwa sababu ya maisha tunayoyaishi. Maisha yetu hayamkiri Yesu waziwazi, maisha yetu yanamkana Yesu. Nilichokifanya ni kumtia moyo tu. Baba, nikwambie, safari ya kwenda mbinguni ni ya kujitegemea. Wewe usiangalie watu wengine wanaishije, wewe tafuta kumjua Yesu wewe kama wewe, na Yesu atakusaidia uvuke. Inabidi umtie moyo kwa neno la Mungu, maana huna namna ya kumsaidia. Alinifundisha kitu kikubwa sana yule. Akaniambia, mimi mpaka hapo nimekuelewa, na nguvu iliyoko ndani yako nimeelewa kwamba haifananishwi na nguvu, lakini kule kwangu nani atanilea? Nani atanilea? Baba anataka kutoka kwenye uganga, haoni kanisa la kumlea, aache uganga. Haishi Shinyanga, anaishi mbali na Shinyanga. Inawezekana na wewe umekuwepo ndani ya sinagogi miaka mingi, lakini umepindana. Damu ya Yesu iliyofungua wengine inaweza kukufungua na wewe. Kristo apewe sifa. Tunatamani kuwa na kanisa lenye ushuhuda ili tuwafanye wengine wampende Yesu. Tusipotolewa kwenye kupindana tulikopindana, yumkini toka tunazaliwa, maana kupindana kwingine kulianza toka siku unaingia kwenye tumbo la mama yako. Usipotolewa hapo, ni ngumu sana kuwaleta wengine kwa Yesu, ni ngumu sana. Lakini amini katika Kristo, yote inawezekana. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata akapata haki, na kwa kinywa mtu anakiri hata akapata wokovu. Natamani kwa moyo wako wote Yesu aingilie kati, na kwa kinywa chako Yesu atumike kukutoa mahali popote ambako hukuweza kutembea na nguvu ya Mungu, hukuweza kutembea na mapenzi ya Mungu, ulipinda kwenye eneo fulani. Huyu mama alipinda kwa miaka 18. Haijalishi maisha yako yamepinda wapi, Yesu anaweza kuyafungua na ukatembea ukiwa umenyoka. Biblia inasema watu wakafurahi kwa sababu ya maneno ya Yesu. Sikiliza nikwambie, watu wamejipanga standby, wamfurahie Mungu uliyembeba, wampende Mungu uliye naye, waone ushuhuda wa Mungu uliye naye. Watu watafurahi, watasema kwa kweli fulani alipinda hapa, lakini kumbe Yesu anaweza, amemtoa kwenye kifungo kile. Maana Yesu alisema huyu naye anastahili kufunguliwa kwenye kifungo alichofungwa. Sikiliza nikwambie, watu wanatamani washangilie, mbingu zinatamani zifurahi na kushangilia kwa sababu wewe uliyepindishwa kwa sababu ya sheria, Yesu ameingilia kati akakutoa kwenye hiyo sheria. Simama juu kwa miguu yako tuombe.
Malango ya kufungwa, damu yako, damu yako, damu yako ikanitoe kwenye hiyo sheria ya ukoo wa baba yangu na mama yangu inayodhoofisha maisha yangu ya kukiri wewe.
Damu yako, damu yako, damu yako ikanitoe kwenye hiyo sheria ya ukoo wa baba yangu na mama yangu inayodhoofisha maisha yangu ya kukukiri wewe. E Bwana Yesu, siku ya leo damu yako itembee kwenye njia panda, kwenye makaburi, kwenye malango ya kwetu.
Ee Bwana Yesu, siku ya leo damu yako kwenye njia panda, kwenye makaburi, malango, damu ya Yesu, damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, damu ya Yesu ingilie kati, damu ya Yesu ingilie kati, damu ya Yesu kwenye malango ya ukoo wetu, kwenye familia yetu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu kwenye nyayo zangu, naita damu ya Yesu kwenye familia yangu,
Hebu ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ingilie kati leo. Omba bila kuchoka, omba, omba damu ya Yesu ipite. Mwonyeshe Bwana Yesu mahali palipopinda, mwonyeshe Bwana Yesu mahali palipopinda. Mwambie kule kwenye ukoo wa kwetu kumepinda, kwenye mila za kwetu kumepinda, miungu ya kwetu ilipewa sheria na haki ya kunishikilia.
naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila kazi mbaya katika jina la Yesu, popote nilipopindana, popote nilipopindana kwenye maisha ya kimwili, kwenye maisha ya kiroho, kwenye maisha ya kimwili, kila nilipopindana jioni ya leo, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, kila nilipopindana kwenye maisha yangu, maisha ya kimwili, maisha ya kiroho, damu ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati kwa damu ya Yesu, ingilia kati, ingilia kati, nguvu za giza, madhabahu yoyote, ingilia kati, ingilia kati kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ingilia kati Bwana, kila
Hebu ita jina la Yesu wakati, omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa jina la Yesu. Iite damu ya Yesu mahali palipopinda, mwambie Bwana Yesu ingilia kati. Ikiwa alimfungua yule aliyepindana kwenye sinagogi, na sisi leo Bwana tuko madhabahuni kwako, yako mambo yamepinda kwenye maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Hivyo basi damu yako ipite kwenye makaburi, kwenye mawe, kwenye mito, kwenye miti, njia panda. Damu ya Yesu leo tunaipeleka, tunaipeleka kwenye ndoa za watu, kwenye maisha ya watu, kwenye elimu zilizoharibiwa, kwenye biashara zilizoharibiwa, kwenye maisha ya kimaombi. Ita jina la Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita jina la Yesu. Mwambie Baba, niko hapa, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone, nataka nikuone.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, ingilia kati Bwana, ingilia kati Bwana, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye ndoa, ingilia kati Bwana, kwenye ndoa yangu,
Karabasaka rabasanda rabobobo rikarabababa rikoroboseke. Omba, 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 usichoke. Mwambie Baba,